Watu wa Mungu, kumbuka hakuna neno lingine lolote zaidi ya maandiko matakatifu kutoka kwenye Biblia. We don't have any other word apart from scriptures. Hicho kitu lazima ukielewe vizuri. Watu wengi tunakosa majibu ya Mungu ni kwa sababu tunaenda na hisia zetu. Watu wengi tunashindwa kutengeneza ukaribu na Mungu kwa sababu tunahisi kuomba sana inatosha. Hapana. Unaweza kuomba usiku na mchana, unaweza ukesha ukiomba, lakini kama haujasimamia maandiko matakatifu ni kama unapiga kelele. Ndio maana kipindi kile Yesu Kristo akiwa anajaribiwa, shetani mbali na kumjaribu, yeye hakuanza kujieleza. Alienda kwenye maandiko, imeandikwa, mheshimu Mungu peke yake na kumwabudu yeye tu. Imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate. Imeandikwa. Sasa nikiwa na maana gani? Wewe maisha yako unachokihitaji dakika hii ni kutafuta maandiko matakatifu. Chukua Biblia, nunua Biblia kama hauna, anza kusoma maneno. Lakini pia ukiwa unasoma yale maneno, usiishie kuyasoma kama gazeti. Soma na tafakari na anza kuyaishi yale yale. Neno la Mungu lilikuwa linasema hivi kwamba umebarikiwa, utakuwa juu, hautokuwa chini. Lisimamie hilo hilo, mwambie Mungu kulingana na wewe ulivyosema kwenye maandiko matakatifu haya, umesema nitakuwa juu, sitokuwa chini. Umesema sitojisumbua kwa neno lolote. Na mimi leo, kuanzia leo sitojisumbua kwa neno lolote. Utanivisha, utanilisha, utanipa chochote kile. Unapoanza kumwamini Mungu, unafungua milango ya baraka. Unapoanza kumwamini tu Mungu hivi, unapata unachokihitaji. Unapoanza tu kumwamini Mungu hivi, ina maana anaanza kukupandisha viwango, anaanza kukutanisha na wakuu, anaanza kufungua malango yako. Watu wengi malango yetu yamefungwa kwa sababu hatumwamini Mungu, hatuliamini neno, tunaamini zile hisia tunazomwambia Mungu. Let's say unaomba sana, Mungu nibariki hivi, ni hivi, nipe nyumba, nipe gari, nipe biashara. Ni sawa akupe hivyo vyote, lakini Mungu akasemaje? Usije ukaomba kwa tamaa yako. Kuna mahesabu kwenye kuomba. Na maana unapoomba kwa kufuata maandiko, imeandikwa wewe ni Mungu wa mbinguni ambaye fedha na dhahabu vyote ni mali yako, na ulivyosema utajiri wa mataifa utakujia, na mimi leo napokea utajiri wa mataifa. Kwa badala ya kuanza kuspecify wewe unataka nyumba, wewe mwambie imeandikwa utajiri wa mataifa utanijia, na mimi leo utajiri wa mataifa unanijia kulingana na neno lako. Iwe ni gari, iwe ni biashara, iwe ni huduma, iwe ni chochote kile, nimeshakipokea na kimeshakuwa cha kwangu. Halafu nataka nikupe mahesabu pale ukiwa unaomba, linapofika jambo lolote unalolihitaji, usiseme kama mtu ambaye una mashaka. Sema nimeshapokea, kama ni biashara, kama ni mtoto, kama ni huduma, kama anavyosema kwenye Isaya 65 kwamba wewe kabla hujaomba atakuwa ameshajibu, kabla hujanena atakuwa ameshasikia. Lakini pia maandiko yanasemaje kwamba Mungu huwezi ukamwomba yai akakupa nge, huwezi ukamwomba mkate akakupa jiwe, Huwezi ukamwomba samaki akakupa nyoka. Hii ina maana gani? Kwamba kile kile unachokiomba kwa kufuata maandiko, hicho hicho ndo atakachokupa. Ndio maana akasemaje, ombeni utapata, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa, kwa sababu kila ombaye huona, kila atafutaye hupata, na kila abishaye hufunguliwa. Neno la Mungu ukishaliamini, ukamwamini Yesu Kristo, ukatembea bila mashaka na bila maswali kujiuliza nitafanyaje, nitaishije, kazi itapataje, huduma nitafataje, watu watanipaje hela, nitafanikiwaje, nitaanzishaje biashara. Ukiacha kujisumbua kwa hayo, Mungu anakutimizia chochote kile unachokihitaji. Ndio maana maandiko yanasemaje kwamba watu wa mataifa wanasumbuka juu ya hayo, watakulaje, watafanyaje, lakini wewe usisumbuke kwa hayo, bali tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo yote utazidishiwa. Na mimi leo nataka nikwambie chochote kile ambacho umekitafuta tangu ukiwa mdogo mpaka leo hujawahi kukipata, lakini leo haitoisha siku ya leo bila kukipokea. Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kufanikiwa, pokea nyota yako kung'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.